Ya kutosha. Hata huyu Abdulrazaki mwenyewe akabidi aondoke na wao waondoke. Na kama ninaongopa Mwenyezi Mungu anihukumu na Ramadhani hii.
Mzee Shebe mnamkataa leo. Akifufuka hapa Mzee Shebe wote mnaingia shimoni.
Serikali yenu ya Mama Samia Suluhu Hassan inawatambua na inawapenda sana, na ndio maana sisi wasaidizi wake tumetumwa leo kwa ajili ya kushughulikia changamoto yenu. Kimsingi swala hili mkuu wa mkoa naye analifuatilia kwa karibu, lakini pia alitoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya ya Temeke tuweze kufika naye hapa leo ili kuweza kulisikiliza changamoto zinawakabili, lakini pia kutolea ufumbuzi. Lakini hata hivyo tumeenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumemgoja, lakini baadaye ikaonekana dharura aliyoipata huko hataweza kufika kwa wakati. Ndio maana kwa mara nyingine naomba radhi kwa kuchelewa kufika. Najua leo ni Ijumaa na wengine wanaenda kuswali na wengine wana shughuli zao. Kwa hiyo kuanzia saa 4 hadi sasa hivi najua muda umeenda. Lakini lengo la kikao hiki ni kupitia na kusikiliza hizi changamoto na mwisho wa siku kuja na njia ya utatuzi. Kwa hiyo kabla ya mimi sijaongea sana kuhusiana na swala hili, nilikuwa nimeweka utaratibu ufuatao. Kwanza, ningependa nisikie kutoka kwa familia ya Akida. Alafu tutapata taarifa ya swala hili lilivyoshughulikiwa, linavyofahamika wizarani au serikalini. Alafu mwisho wa siku tutasikiliza kutoka kwa wananchi. Baada ya hapo tutakuja na kuwa na hatua ya kutatua swala hili. Utaratibu mzuri wa kuweza kutatua swala hili ili wananchi wasiendelee kupata changamoto kwenye makazi yao. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba wawakilishi wa familia ya Akida watueleze ili eneo ni lao kwa hoja gani. Manake sio wote wanafahamu hiyo. Tuwasikilize, tuwapime, lakini naomba muwe watulivu wakati wao wanasema, na vile vile familia ya Akida nitategemea mtakuwa na utulivu pia wakati wananchi wanatoa hoja zao. Hapa hatuko kushindana, kuanza kutupiana maneno. Lengo kuu ni kuona namna gani tunaweza kutatua hizi changamoto za wananchi. Kwa hiyo naomba useme haraka haraka kwa sababu ili ikiwezekana at least saa saba, saa ngapi? Saa 6:30 tuwe tumemaliza.
Wakati huo eneo hili lilikuwa huku ni mbali, huku kulikuwa kama ni shamba, maana zamani mwaka 1998. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wakikaa mjini. Na eneo lenyewe lilikuwa nyuma ya mtaa huu hapa, kunyoosha wote kwenda mpaka kule barabarani, na kutoka hapo mpaka kwenye hii barabara inayokwenda Kikoma Chungwa, unashuka chini mpaka kwenye fence ile ambao wako Welcome ile ya zamani, na kutoka pale unapandisha mpaka kule juu kwenye ile fence ya Eso, si Gapco sasa hivi. Na hilo eneo ni kutoka pale mpaka kuja huku barabarani. Sasa eneo lote ndio lilikuwa shamba la hao wazee wetu. Na yeye alilima, alipanda minazi wakati huo. Kwa hiyo kulikuwa kuna minazi, ilikuwa kama shamba la minazi, lakini wenyewe walikuwa wakikaa mjini na huku kulikuwa hakuna watu. Na eneo lenyewe lilitambuliwa na Wajerumani kama freehold land, na lilitambulika pia na Waingereza baadaye pia ni freehold land. Maana zamani ilikuwa zile titles zilikuwa ni freehold wanapewa. Kwenye miaka 1930 huyu mzee Awadhi Razkallah alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na mmoja alifariki, alikuwa anaitwa Abdallah. Lakini hao wawili alikuwa ni mzee bin Akida Razkallah na mwingine alikuwa ni Rupia binti Akida. Kwa hiyo kwenye mwaka 1930 ndio walipoamua kuja kuhamia huku. Yaani kuja kuishi huku mashambani kwao. Kwa miaka 30, 35 wakahamia huku. Na wakati wanakaa huku ndio wao walikuwa watu wa mwanzo mwanzo. Kulikuwa baadhi na watu wengine ambao walikuwepo. Kwenye document hivi inaonyesha hawa watu waliokuwa nao Walikuwa wapangaji wao wakati ule freehold land watu wanapangishana. Zinaonyesha document kabisa kwamba walikuwepo watu wanapangishwa, walikuwa tenants na wa kiasi wachache. Alipofariki mzee Bin Akida, ardhi hii ikafanyiwa resurvey, wakaisurvey tena upya. Na wakati huo walifanya survey kwa sababu wale wazee waliuza baadhi ya maeneo yao. Kwa hiyo eneo likabaki na wakatengenezewa ramani nyingine ambayo ni hii hapa, hii survey plan ambayo ilifanyika mwaka 1951 tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 1951. Hapa kwenye ramani inaonekana kabisa kuna mawe yaliwekwa na hizo alama zote mimi nazijua zilizokuwepo. Kuna British stones, yani wameonyesha alama, na kuna German stones. Kwa hiyo kuna mawe ambayo yaliwekwa na Wajerumani na mawe ambayo yaliwekwa na Waingereza. Naonyesha tu kwa kifupi. Kwa kuna title deeds hizi ambazo ya Rupia binti Akida na Mzee bin Akida, na wamiliki waliendelea kubakia. Kwa mfano hii ambayo bin Akida alifariki mwaka 1951 ikawa inasimamiwa na General nani, Administrator General, na umiliki uliendelea kubakia hivyo. Hii eneo halikubadilishwa na serikali kusema kwamba labda limebadilishwa kutoka labda kwenye shamba au kwenye nini, na wala hakuna mtu yoyote aliyoliuza kusema kwamba lilikuwa ni labda liliondoka katika milki mpaka mwaka 2013. Mpaka 2013 serikali ikawa na interest ya kubadilisha sasa matumizi ya eneo hili, wakawa wanataka walifanye kama bandari. Na wakaja wakaomba serikali yetu ya Akida, kwa sababu wakatuomba familia ya Akida kwa sababu walikuwa wanatufahamu kwamba ndio wamiliki halali wa eneo hili. Na wakatwaa eneo hili, walilitwaa lakini ikawa ni nusu ya sehemu ambayo waliitumia.
Kwa hiyo nilivyoonyesha mkono, maana yake ni kwamba sisi hatutaongea kutoka kichwani. Leo hii ilikuwa tufike ofisini kwako kukabidhi barua wewe kutokana na maagizo uliokuwa umefanya nini? Umetupa. Na nakala ziko pale. Mkuu wa wilaya angelipata nakala, na leo hii tutahakikisha kwamba kwa mkuu wa wilaya imekwenda, kwa mkurugenzi itakwenda, na kwa mheshimiwa wetu diwani hiyo nakala itakwenda, mtaifanyia kazi. Kama ulivyomsema mama wa media, basi atakuwa na fursa ya kuweza kufanya nini? Kuongea ili kujazia yale tuliyoyaandika pamoja na vielelezo ambavyo tumeviambatanisha. Sasa baada ya kusema hayo, niisome hii barua kama ifuatavyo. Barua ilikuwa inatoka kwa mwenyekiti wa kamati ya urasimishaji Keko Machungwa, hususan Keko Akida. Sanduku la barua sio lazima niliseme, simu sio lazima niliseme, lakini ni hapa Dar es Salaam. Hii barua ni kumbukumbu namba KM stroke MBR stroke UR UR stroke TMC stroke 13 ya 2022. Inakuja kwa kamishna wa ardhi msaidizi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, mtaa wa Ardhi, SLPO hizo, Dar es Salaam. Ndugu kamishna, tumeyatafakari maelekezo yako na kufuatilia nyaraka mbalimbali, na sasa tunaomba kuwasilisha mbele yako maelezo machache kama ifuatavyo. Kiwanja namba 161/4 chenye hati namba 15121 iliyotolewa tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 1963. Pia na mchakato uliofanyika na familia ya marehemu Mzee Bin Akida Razikala ili kuwa wasimamizi wa mirathi. Tunaanza na mchakato jinsi ulivyofanyika wa hayo malipo mnamo mwaka tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2008 saa 3:11 asubuhi yalifanyika malipo kwa stakabadhi namba 118606. 2008 Mzee Mohamed Akida aliomba taarifa kuhusu kiwanja namba 161/3 hati namba 15120 ya tarehe 15 mwezi wa pili 1963. Mzee Mohamed Akida akajibiwa kwa official search ya tarehe 19 mwezi wa 3 2008 kuwa kiwanja na hati hiyo ni mali ya Rupia binti Akida Lazikala. Katika makabidhiano hayo na mchakato wote huo, tukumbuke kiwanja namba 161/3 15120 hakuna mahali popote kinapozungumzwa. Kamateni hilo. Kamateni hilo. Na kiwanja hicho kudaiwa na familia ya Akida kuwa ni mali yao ni uongo na ni hila za kutaka kuupotosha umma na kutaka kufanya dhuluma.
Kama nitasema uongo, basi Mwenyezi Mungu anihukumu muongo mimi. Na kama kuna watu wamejipanga kutudhulumu, basi Mwenyezi Mungu awahukumu hapa hapa duniani, kesho akhera wapeleke hisabu. Mimi naitwa Zainabu Milinga, nimezaliwa hapa Keko Akida 1944. Si mimi, mama yangu amezaliwa hapo kwenye hiyo nyumba ninokaa. Amekufa 64 na alivyokufa ana miaka 70. Sasa ipekuwe wewe uko nyuma miaka mingapi? Tumeishi hapa, bibi yangu nimemkuta mzaa mama, na huyo Biru pia binti Akida mimi nimemkuta. Alivyokufa baba yao wakagawana, mheshimiwa Biru pia kwake kuanzia mfereji mpaka kuja huku. Bwana mzee kwake kuanzia mfereji, nyuma ya mfereji kwenda Matangini. Biru pia kwake akawa anatoa viwanja kuuza, na kiwanja hicho bibi yangu mimi kanunua hicho kiwanja kwa Biru pia senti 6, sio shilingi wala noti, senti 6. Ukitoa Biru pia anamtuma mtu kamkatie. Kama huna senti 6 hana, una senti 2 mwenyewe alikuwa anakata. Na kuhakikishia viwanja vya mbele kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna alichouza Shebe hata hiki, labda mwenyewe amekufa. Viwanja alivyouza Shebe kuanzia mtaa wa nyuma mpaka Kichangachui, baada ya kufa mamake ndo akawa anaendeleza. Mwezi uliopita Bwana Idi alikuja nyumbani kwangu. Huyo Idi Abdullah nani, huyo Idi nani mnamuita huyo? Idi nani? Idi Akida kanifuata nyumbani kwangu na msahafu baba nashika. Bibi, nimekuja nataka tuungane, tumwandikie barua Walukomu tumfukuze. Mimi nishapanga mipango na waziri. Bibi, tutakupa hela nyingi, lakini utafute watoto wa kiume hawa wawili. Na hapa na msahafu huu. Nikamwambia mimi unataka watu wangapi? Wawili. Nikamwambia sawa. Neno hilo mimi sikulinyamaza, nikaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Nikaenda nikamhadisia, nikamwambia sasa mimi nimepanga watu waje wamsikilize, maana mimi mzee. Nikamwita Bwana Shio, nikamwita Bwana Chinga, nikamwita Bwana Shomari Parasa yule aliosimama, nikamwambia, nikamwita na Bwana Hasani. Bwana Hasani nikamwambia hapa namtaka na Abdulrazaki, umlete mtoto wa huyo mzee Shebe, yupo. Bibi yake mzaa baba ndio aliotoa maeneo haya tunokaa sisi, yupo.
Leo kafika hapa.
Nikawaambia mimi sio msemaji, mumsikilize huyu bwana akaja kunifata, tuungane ili tumtapeli Alikomu atupe hela, maana tukimtisha kumpelekea barua na misukosuko ule apendi kesi, atatoa hela atatupa. Alafu sisi bibi tutatafuta mwekezaji, tutanunua na wewe utapata hela. Mimi nikamwambia swala hilo siwezi kukubaliana nalo. Niko hapa na miaka 100 na kuanzia mamangu mpaka mimi, ni wewe uchukue hela na mimi nichukue hela, tunagawana nini? Nikamwambia hapo sikubali. Kwa kweli ulikuwa mtiti, nilitukana baba, nilikuwa vurugu ya ajabu mpaka mabwana yule na kakake wakatoka. Sasa kama yeye palikuwa kwake, alikujaje mimi kunambia tumtapeli Walikomu tupate hela? Abdulrazaki nikamwambia na wewe umekwenda Maka kuhiji, sema. Akasema kweli hapa hakuna mtu aliovamia. Bibi mwenyewe alikuwa anatoa viwanja kwa ridhaa yake, na kama ninaongopa Mwenyezi Mungu anihukumu na Ramadhani hii. Lakini hawa kina Akida walikuwa wapi miaka yote hiyo mpaka miaka 80 toko wameanza mambo yao, hata miaka 10 haijafika. Sasa basi mimi sikatai kualizi yao, sawa, sisi makolokoloni tumelinda. Mimi ulinzi wangu nataka wanipigie tu mahesabu kila mwezi 400,000, mida miaka 150 mshahara. Si nimelinda ardhi ya mtu mpaka nimeiendeleza.
Wakati huo mshahara hiyo 400,000, mshahara wakati huo ulikuwa mdogo.
Hata mdogo. Sasa mimi ndo kazi yangu, maana kulima unajua na kupalilia kazi kubwa sana. Sasa mimi ndo nataka 400,000 au chini ya 400,000 wafanye 300,000 kila mwezi, wanipigie mahesabu muda wa miaka 150, kwa sababu mimi na miaka 80, mamangu ana miaka mingapi? Je, yeye kama eneo lake, hao wazazi wake hata siku moja, huyo baba yao aliyowazaa hao, huyo mzee Muhammad, hata siku moja baba nakwambia, mama yao anaolewa, mimi namuona. Mama yao hawa waliosimama hapa kujifanya kina Akida, mimi nawaona. Tuko hapa eneo hili, sisi tuko kwenye eneo la Rupia binti Akida. Hakuna hata mtu mmoja mwenye viwanja hivi, wote wamekufa, wote wamebaki vitukuu. Na wazee niliobaki hapa kunojua historia labda mimi na kakake mwenyekiti.
Bibi Rupia, sawa. Hawa wakati wanakabidhiwa mirathi hawa watu wanane, sawa. Ila wakukabidhiwa. Kwa hiyo hawataki kudai kitu chochote katika ile hati. Wawe waungwana tu. Hizo pointi tatu ulizozisema, hiyo mbili ulizozisema na hii ya hili eneo, sawa. Na yenyewe waitafakari sana, kwa sababu hata katika mazungumzo yao hawakusema, kwa sababu huyo Mohamed, mzee Mohamed alipofanya search, sawa, alipojibiwa kwamba hii eneo ni la binti Rupia, sawa, aliishia hapo, hakutaka kufanya kitu kingine chochote.
Jitambulishe.
Mimi naitwa Anatoli Anthony Shio. Miaka ya 86 nimefika kwa Akida, lakini nilinunua kibanda pale ambacho nilinunua kwa mzee mmoja anaitwa Muyula. Lakini wakati huo huo, wakati nalipa hela, mzee Shebe alikuwa mmoja wapo kati ya watu ambao walihesabu hela na kumpa yule mzee niliyenunua kibanda kwake. Baada ya kukaa pale, niliwahi kuwa katibu mkuu msaidizi chama cha nyumba Tanzania. Ofisi yetu kuu ilikuwa kwa mzee Shebe. Sikuwahi kupokea malalamiko yote kwa mwananchi yote au kwa raia yote, hususan Dar es Salaam hii, kuhusu swala la mgogoro wa ardhi. Kwa sababu tulikuwa tunashughulikia masuala ya nyumba, masuala ya viwanja, masuala ya nini tulikuwa tunashughulikia. Lakini wakati huo huo, kama alivyosema Bi Zainabu, tulifunga safari kwenda kwa kamishna mkuu wa ardhi wakati huo. Bahati nzuri tulienda pale tukajieleza tumetokea sehemu gani sehemu gani, akasema kwamba yeye kama kamishna anaelewa A to Z masuala ya kwa Akida, kwamba pale hakuna mgogoro wote zaidi ya ninyi kukaa kuona kwamba mnaishi kwa amani. Bahati moja nzuri au bahati moja mbaya, akaja akahamishwa kabla hajatupa document za kutufanya tukae pale kwa amani. Lakini wakati huo huo tulishaenda kwa mkurugenzi wa manispaa Temeke, akatupa barua nyingine ambayo alituambia kwamba hapa hakuna issue yote inayoendelea ya kuhusu habari yake kwa Akida. Bilioni 3 ndio zinazosumbua hawa watu. Kwa nini? Kwa nini? Mfano akitokea siku za nyuma aliwahi kutokea mwekezaji hapa, wakaibuka. Alipopotea wakapotea. Sasa kama ni kwao, kwa nini wasitafute wakati hakuna mwekezaji? Juzi amekuja mwekezaji, watu wametathminiwa nyumba mpaka zoezi la urasimishaji likasitishwa kwa sababu watu wameshaweka akilini pesa. Hawa nao wakaibuka. Wanaibuka kwa sababu ipi ya msingi? Alafu leo cha ajabu mbele za Mungu wanasema huu ni mwezi mtukufu na hawa ni Waislamu. Wewe mwezi mtukufu nyewe mnakuja kudiriki kusema uongo namna hiyo. Mzee Shebe mnamkataa leo. Akifufuka hapa mzee Shebe wote mnaingia shimoni. Kwa nini? Mama Rupia au ambaye alikuwa ni mmoja wapo Akida, ni mtoto mwanae ni Akida, ni Shebe. Na Shebe huyu huyu dokumenti yangu hii hapa. Ameweka saini namba 3 hapa mzee Shebe. Sasa Shebe huyu anamkataa kwa sababu ya msingi. Na kama kwamba kulikuwa na shida na hii hati, kwa nini alikubali mimi kuweka saini kwamba kuniresist kwamba mimi nipokee nichukue ile kibanda pale? Lakini kutoka hapa nikapata tena leseni ya makazi hii hapa. Nimelipia mpaka ngapi? Nimeongeza mpaka 2025. Hii hapa. Sasa hivi vitu vyote hivi tunakaa tule tunakuja kuitwa wavamizi. Mimi nisema mimi ni Mkristo. I am man of God. Ni mtumishi wa Mungu. Siku ambayo walikuja kumwalika huyu waje kwa Mama Zainabu, ningekuwepo Ukristo ungekaa pembeni. Maana ndo mara kwanza nawaonaona hivi. Mtu nimekaa nimejukuu pale. Mimi kama mimi umri wangu nilionao. Wacha Bi Zainabu amesema. Alafu leo anakuja kuzungumza habari ya kuungana eti alushu mtu mdhulumu. Dhambi mbele za Mungu.
Kamishna, ngoja nikwambie. Tulivyoenda kwa kamishna, maombi tuliyofanya ofisini, naamini ndio alimfanya akapanda cheo. Na leo natamka unaenda kupanda cheo kwa swala hili ukilisimamia vizuri. Lakini ukipinda pinda, mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu, sizungumza kama shio. Yaani natoa unabii kwamba wewe kwa hili ukilimaliza unaenda kupanda cheo na msafara wako wote uliokuja nao nimemaliza.
Kamishna, naomba ujivue kutokana na swala hili. Hao wamesema wao wamekununua mtu wao. Refa wao, wenyewe wanazungumza refa wao, uwanja wao, linesman wao. Bwana Mauji amehangaika nao miaka chungu mzima yule pale. Amehangaika nao yule bwana miaka chungu mzima. Mauji. Na jirani yetu hapo hapo kwa Akida. Sasa hii amuone kama ni ghilba?
Hili toka mwaka 69.
Lakini kuna watu walikuwa wanaishi miaka hiyo.
Nasema hivyo sijui kama mzee alifanya hivyo.
Nakuuliza miaka hiyo walikuwepo?
Watu walikuwepo. Walikuwepo.
Mlikuwa mna mgogoro nao?
Hilo
Ha? Mlikuwa mna mgogoro nao?
Hakuna.
Sasa wewe anasema yeye sauti yake ndogo, lakini nimemuuliza kwamba wewe ulivyokuwa, maana yeye anasema alikuwa kwenye mizunguko mingi mingi nchini.
Sasa mimi niseme kitu gani? Na kama mimi sikai.
Kwa hiyo nikamuuliza swala lingine kwamba bwana wewe wakati unaishi miaka hiyo hawa wananchi wengine walikuwepo? Akasema ndiyo. Nikawauliza mlikuwa mna mgogoro nao? Kwa maana mtu akivamia si una mgogoro naye? Akasema pamoja kidogo hilo gumu kulijibu hilo. Huyu ni ndugu, unajua ndugu zake wote wapo. Hawezi kusema hilo, hawezi kulijibu hilo. Lakini kimsingi amesema hakuwa na mgogoro nao. Hawezi kusema hilo, atasema. Kwa hiyo kimsingi yeye hana uhakika kwamba hao watu walinunua, lakini hana taarifa ya mgogoro nao. Kwa sababu kama mtu mna mgogoro nao miaka hiyo ingeshaanza kusema nani mgogoro ungekuwepo hata kwa serikali ya mtaa. Kwa hiyo mzee huyu Alhaji huyu unaonekana Alhaji. Alhaji ni mwalimu wa shule. Mwalimu wa viziwi pia. Lakini tunamuomba yeye akae kwa sababu nani hatusinge atakaa hapa. Lakini hiyo haiondoi hoja kwamba mtu aliuza au alitoa. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho mimi nimeiona hapa. Lakini kwa jinsi nilivyoona ni kwamba hamna mgogoro, na kimsingi kama kumaliza mgogoro tumeshamaliza kwa 80%. Inachobaki sasa ni tamko. Na kwa heshima ya viongozi wangu washika ilani, kwa maana mawaziri, nimeona ni bora Mheshimiwa Waziri aje hapa alimalize na tuendelee vizuri. Kwa hiyo naomba samani tena kwa kuwachelewesha, manake wengine mnaweza kukosa nini wanasemaga ngamia, lakini wengine mnaweza hata kupata hata kuku leo mkienda Ijumaa. Wale Waislamu wanaweza kujua.
Amepigiwa simu na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, naibu waziri, na ametaka akasema swala la tamko ili labda kweli nafikiri kamishna ilikuwa leo limalize, tunaamini. Naamini mimi na imani yangu ilikuwa leo umalize hii. Lakini nadhani kwa sababu ni mkubwa wake yeye na jambo hili limeshafika katika ofisi kuu kule, ni vyema basi waziri mwenyewe akaja akalitolea tamko. Kwa hiyo niombe tuwe na uvumilivu, lakini uvumilivu ulioonyeshwa hapa nimeupenda sana. Mimi nilikuwa na mashaka sana, lazima nikwambie ndugu yangu. Unajua ni masuala ya maisha ya watu.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo. Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana baba?
Ndio dada.
NHIF inalipia?
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu.